Sisi tunaopenda ligi ya Misri ama tunaofuatilia ligi ya Misri, hizo ni mbanga za kawaida mno, za kawaida mno. Na kule kuna kanuni kali kuliko hapa, lakini sasa hazijawahi ku work out kwa sababu ya maslahi ya kinchi. Kuna wakati ambao mpira unavuka mipaka ya kawaida, unakwenda kuwa ni jambo la kitaifa. Sijui itakuwaje. Mimi najaribu tu kusubiri na kuona ni nini ambacho kitatokezea. Najua kuna watu watasema, oh, Simba na Yanga mnawalealea sana na nini na nini. Wapo sahihi kabisa, lakini kitu ambacho hawapaswi kusahau ni kwamba unapozungumzia Simba na Yanga unazungumzia mstari mdogo sana unaogawa uhai na kifo. Sehemu yoyote ambayo furaha ikizidi ama huzuni ikizidi, kunaweza katokea kifo. Ni sehemu ambayo unapaswa kuwa makini sana na kila procedure ambayo unaifanya. Yaani leo mtu limefungwa goli uwanja wa Mkapa anashangilia mpaka anafariki. Leo mtu timu yake imefungwa anazimia ama anafariki kwa sababu ya pressure. Ulishawahi kuona mechi ya Stars pale kuna mtu kazimia, Stars inafungwa? Ulishawahi kuona mechi yoyote pale Stars anafungwa alafu mtu akazimia? Ulishawahi kusikia Stars mtu anashangilia mpaka nani, mpaka mtu amezimia?
Kafunga goli mtu kashangilia kazima.
Lakini angalia mechi za Simba na Yanga, wangapi hapa huwa wanapoteza maisha?
Na sio hata za dabi, hata za Yanga na timu nyingine au Simba na timu nyingine.
Wangapi? Yes.